Ni jambo jema mtu kusema kuna wahuni. Si unajua midomo ni yetu. Hivi tukitaka kuita wahuni, unajua Watanzania hawa wanavyotupigia kura tuna thamani yao tunayowapa. Na kwenye kura zinazopigwa huwezi kujua kura gani imepigiwa na kura gani haikupigiwa. Hapo hapo yeye Polepole anachoona kwamba alikifanya kizuri zaidi, hawa leo ni wahuni. Sasa kama mtu anasema hisia zake kutokana na Samia, si ndio? Mimi leo nimesema Hayati Magufuli alikataa mambo ya COVID, si ndio? Samia akayakubali. Sasa utaniita muhuni kwa sababu limefanyika wazi? Yaani ni lugha zile kama anavyosema mtaani. Nafikiria ni wa mtaani zaidi kuliko anachokisema. Yaani value ya thamani yake haijui. Kwa sababu ukijua huwezi kukaa kwenye public ukaita watu wahuni. Ni gharama. Ukitaka mtaje basi Bulembo muhuni. Mimi simtaja Polepole fai. Nimemtaja kwa kauli, si ndio? Angetuambia wahuni 10 kwamba Bulembo, Musa najua. Watu wangejua ili wa take action. Lakini unaposema watu ni wahuni, wangapi? Waliopigia kura sisi ndio wahuni? Walioiunga sisi mkono ndio wahuni? Wapi wahuni? Definition ya wahuni sijajua kwa nini hamkumuuliza. Angetamka muhuni ni nani? Lakini huwezi kusema naweka ni bracket. Why? Unaogopa nini? Kwa hiyo mimi nafikiri naweza kusema Polepole ndo muhuni zaidi. Kwa sababu anapowaita umma, sisi kama wana CCM na wana viongozi wa serikali ya CCM tunaishi kwa kupigiwa kura. Kwa hiyo kila kura ina thamani, aidha umeijua, aidha hukuijua. Ndio maana unafika zamu ya kutumikia, unatumikia watu wote bila kuchagua nani ufanye naye kazi. Na mimi kuna watu hapa wananiuliza wenzangu wa muda mrefu hapa, bwana uko wapi? Nipo. Si nishastaafu. Mimi kikao changu ni tawi. Labda niwaambie kama kuna wana CCM. Kikao cha mwana CCM mwanachama ni tawi. Sasa tukija kujadiliana pale Mbezi Beach mpaka kuja kufikisha message, yeye Polepole anakuja hapa anamvuruga mwenyekiti wetu, sisi tupo. Hapana. Hakuna njia zaidi ya hii. Kwa sababu yeye ameitisha press, mimi naitisha press. Yeye kamaliza jana huko alikokuwa, mimi nimeamka na ninyi. Yaani leo mimi nawaheshimu zaidi na nawashukuru sana. Kwa hali ya Dar es Salaam ukapata watu wa kusikiliza si jambo dogo. Kwa hiyo njia rahisi kutokana na swali yako, hii ndo rahisi zaidi. Kwa maana yeye kasemea kwenye vyombo hivi. Na yule ni kama nilivyosema, nishikeni nisipigane. Yeye anataka kutoka atoke tu, si aite press tu. Kwamba alinipeleka kwa nguvu kule, nimeshakula matunda. Maana Polepole kama ameenda kule si vizuri kumsema mtu hivyo, lakini ngoja niseme kwa sababu mimi kwangu ameshakuwa anaweza kusema lolote kwake. Yeye kama unakumbuka siku ile ameshasema unajua VX eh? VX au V8 kitu kama hicho. Yeye V8 kakutana nayo huko, sisi tunazo hapa tunatembea nazo zimezeeka. Kwa hiyo lazima usifanye haraka ya jambo ambalo huna uwezo nalo, ambalo hujafika. Unatafuta historia gani? Mimi nimesema leo kuna chama gani cha upinzani kinaisema CCM na serikali yake tunakiuliza? Hatuwezi kuuliza, wana right zao. Lakini huwezi kukoka moto ndani ya nyumba unayoishi ili wenzako waungue. Alafu aliyomo akauona moto wasiuzime. Mimi nakuja kuuzima hapa. Na nimewaambia na mumuulize mdahalo. Niko tayari. Ya hatalipa, mimi nitalipa. Ya nasubiri posho ya bunge, mimi niko mtaani mtaani huko. Kwa hiyo tukutane tuyaseme, lakini njia hii mimi nimeona ndo muafaka zaidi, inaweza kupeleka ujumbe. Yes, kasema jana. Mimi si nimesema leo. Tumemaliza.